Kagiza kidogo hapo, niliona kama sitaonekana vizuri. Nishukuru sana kwa mwitikio wenu. Najua kama tungeandaa mashindano lakini washiriki wasiwepo, yasingekuwa na maana. Pia kama tungeandaa mashindano mashabiki wakuja kushabikia wasiwepo, isingekuwa na maana. Nimefurahishwa sana na nyomi niliyoiona leo. Hii inanipa hamasa kwamba ninastahili kuandaa mashindano mengine muda mfupi ujao. Na naomba niwahakikishie nitawaandalieni mashindano mengine muda sio mrefu, kwa sababu mmeonyesha mna uwezo wa kuniunga mkono. Tunatarajia kwenye mashindano haya, lengo kubwa ni moja, ni kuwafanya wananchi wawe karibu na jeshi lao la polisi. Isifike mahali RPC ukipita mahali wanasema huyu ndio kiongozi wa wakamataji. Yaani wafike mahali waseme huyu ndio aliyetuandalia mashindano yale tuliyofanya juzi. Hii inatengeneza ukaribu, badala ya kutengeneza gap kati yetu, inatengeneza mahusiano ya karibu zaidi. Lakini kwenye michezo hii pia tunakusudia kuwafanya vijana wetu waonekane. Jamani, vipaji visipocheza huwezi kuvijua. Kwa hiyo wakicheza hapa leo, watu wanaangalia, kumbe kuna mchezaji mzuri, kumbe yule pale tukitaka kumwita kwenye timu yetu tunaweza kumpata. Leo mimi ningekuwa na timu tayari nilishaona vijana kama wawili watatu ambao katika hali ya kawaida unaweza ukawapeleka wakacheza timu yoyote. Nimeanza kuona hapa kuna watu wanaweza kuchukua namba ya Aziz Ki isipokuwa. Niwashukuru sana. Lakini la pili, michezo ni burudani. Jamani, kwa kuangalia mpira wakati wanacheza hizi mechi tumeburudika. Kwa hiyo lengo mojawapo pia ni kufanya tuburudike. Tukija kuangalia vijana wanapocheza, basi na sisi ni burudani, na wao wakicheza pia wanaburudika. Lakini la tatu ni kufanya michezo iwe sehemu ya kupambana na uhalifu. Kijana akitoka kucheza mpira hapa hawezi kwenda kukaba, lakini pia kijana aliyoko saa hizi hapa angekuwa huko mtaani kama nania ovu angeshiriki ukabaji. Kwa hiyo kwa kuwepo hapa kumefanya kijana aone umuhimu wa kutoshiriki kukaba na badala yake ashiriki michezo. Kwa hiyo michezo ni burudani, michezo ni ajira, lakini cha tatu, michezo ni namna ya kupambana na uhalifu. Kashai mmetuheshimisha, japo ninyi mlituangusha kwa sababu hamkuwa na timu. Sasa natarajia safari ijayo Kashai mtakuja na timu kali yenye sapoti kubwa mno, na mashindano yajayo tunategemea kuleta pia timu kutoka wilayani nyingi, tofauti na safari ilivyokuwa moja ya kule Karagwe. Kama ambavyo nimesema awali, nirudie tena kuwashukuru sana sana. Niwashukuru sana wadau wote ambao wameshiriki katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha hili. Nimshukuru sana. Najua sio wengine tuna sauti kali. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa mambo kwa mchango wake wa hali na mali katika kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa. Alitusaidia huko nyuma kwenye kuhakikisha kwamba hili linasimama kwa mawazo, lakini pia kwa uwezeshaji wa zawadi na fedha. Lakini hata leo kwenye hili akasema, kwa kuwa timu zinazocheza ni za kwangu, hao ni vijana wangu wa Bukoba, siwezi kukaa mbali. Naye ametuahidi kwamba Anamtuma katibu wake, atakuja na zawadi, atatukabidhi ili tukabidhi mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Jamani, makofi basi kwa mheshimiwa mbunge. Ligi ya mbunge na hakika itakuja.
Tutakaa vizuri, tutaandaa kitu kingine kama hiki kizuri. Lakini pia nichukue nafasi hii mimi kama katibu wa BUFA na chama changu kwamba tuko wazi, tunakaribisha watu mbalimbali na taasisi mbalimbali kufanya kama alivyofanya kamanda kwamba tufanye michezo ndani ya manispaa yetu. Hii ni pamoja pia na ndugu zangu wanasiasa, akiwepo pia mheshimiwa diwani mwenye eneo lake ambaye leo ni mgeni mwalikwa hapa. Tunawashauri kwamba tuwasiliane, siku nyingine tufanye vitu kama hivi ambavyo polisi wametusaidia kwa siku ya leo. Kwa hiyo naomba pia wananchi na wanamichezo wote watambue kwamba BUFA tupo na tuko wazi katika kushirikiana ili kuleta hamasa ya michezo katika manispaa yetu na kuhakikisha tunaibua vipaji. Basi baada ya kusema hayo, napenda pia kutambua uwepo wa viongozi wangu wa mkoa. Tunaye makamu